Katika kusherehekea birthday yake Mama Dangote kwa mwaka huu 2022, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli na kumplease mama huyu ama kumuomba aweze kufanya jambo pamoja na Tanasha Donna. Yaani mwaka huu aweze kufanya tofauti kidogo na miaka mingine, licha ya kwamba Tanasha hayupo katika hiyo familia ama sio mkamwana ama sio mkwe kwa sasa, lakini kwa kuwa tayari damu yake iko kule, kwa maana ya kwamba amewazalia mtoto mzuri kweli kweli, na Mama Dangote naye amekuwa akimpenda huyo mtoto, haiwezi kapita wiki bila kuacha kumposti. Hata leo kupitia kwenye Insta story yake Mama Dangote aliweza kumshare kwa mara nyingine tena kuposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na Nasibu. Ni ishara ya kuonyesha kwamba yeye anampenda zaidi Nasibu. Hatuwezi sema ni kuliko wajukuu wengine, lakini inaonekana kabisa ukiona mtu anakuposti mara kwa mara, jua kuna kitu cha ziada ambacho anakifeel juu yako. Kwa ndo kitu ambacho kinaendelea, watu wamemwambia Mama Dangote, hebu basi fanya kitu na Mama Nasibu, hebu fanya kitu na Tanasha. Yaani hilo ndio ombi la watu kwenda kwa Mama Dangote kutokana na kitu ambacho alikiposti. Kwa mashabiki wakaona ni kama wamefunguliwa uwanja hivi waweze kutoa yao ya moyoni. Na ni kweli watu walikuwa wamependa kweli ule mwaka Diamond alipoamua kuwafanyia party kwa pamoja, na isingeweza kufana light kama angewafanyia tofauti, kwa sababu huyu alikuwa ni mpenzi wake kipindi kile, mapenzi yalikuwa moto moto kweli, Tanasha na Diamond Platnumz, lakini huyu ni mama yake. Alafu akajikuta wote wamezaliwa tarehe moja na mwezi mmoja. Kwa akaita pale Gatsby, akaifanya pale Mlimani City, ni bonge moja la party, watu wengi sana waliweza kuhudhuria na siku ilipendeza kweli kweli. Na siku ile ndipo tulipopata kutambua kwamba Tanasha Donna yuko mjamzito, kwa sababu stori za chini chini tulikuwa tunaambiwa na Mange Kimambi kwamba ni mjamzito wa miezi 7 nini, la hatukuwa tukimwamini. Kwa kupitia ile vitu vingi sana tukavigundua juu ya Tanasha Donna, tukasema yeye Tanasha Donna kweli kabisa umeweza kujiachia kiasi hiko na kumzalia Diamond, wakati unafahamu historia yake ya nyuma kwamba amekuwa na watoto na amekuwa haoi ila tu anawazalisha watu, lakini jambo likapita hivyo. Sasa hivi ni kwa nini Mama Dangote watu wanamshauri hivyo? Ina maana watu walikuwa wanapenda ile bondi ya Mama Dangote pamoja na Tanasha, watu wamemisi Tanasha, au watu wanataka waweze kuwapatanisha? Sababu watu wakishaanza kusema hivyo na unajua kabisa Mama Dangote na Tanasha ni kama havi hivi. Na light kama angekuwa na hivyo basi angekuwa anamzungumzia mara kwa mara kama anavyomzungumziaga Zari akipewa nafasi ya kumzungumzia Zari, kama ambavyo anampokeaga Zari akijaga huko. Unafahamu kuna kipindi Tanasha Donna aliweza kuja na mtoto wake, ulikuwa ni mwaka juzi ama ni mwaka jana, aliweza kuja kwa kipindi fulani, lakini Tanasha huwezi amini, hakuweza kubaki kabisa pale nyumbani. Alikuwa analala hotelini na alikuwa anakuja kwa mara chache sana, kama anakuja asubuhi kumuona mtoto na jioni anakuja kumuona mtoto, kwa sababu mtoto ilibidi abaki kule kwa ndugu zake, kwa Mama Dangote ama kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mtoto alimwacha kule, ila yeye hakuweza kukaa kule, na wala hatukuziona zile shangwe Mama Dangote akishangilia kivile kama ambavyo inakuwaga kwa nani, kwa huyu anaitwa nani, Zarina Hassan. Japokuwa walikaa siku zile, tulimuona Tanasha Donna alikaa pale dining na Mama Dangote waliweza kula. Yes, watu wakashangaa, he, Mama Dangote jamani, imekuwaje wakati tuliambiwa hauna maelewano mazuri na Tanasha? Kusema kweli kipindi kile watu wengi walizibwa midomo. Yes, nimekumbuka Tanasha Donna aliweza kukaa na Mama Dangote japokuwa sio siku nyingi sana, yani ni kama mara moja tu aliweza kuonekana wakila pamoja mezani Tanasha Donna alivyokujaga last time. Yes, kwa hiyo si kwamba wanabaya kihivyo, kwa watu wanataka wadhihirishe kwamba kama ni kweli hamna baya, basi fanyeni kitu kwa pamoja. Kama ni kweli mnaelewana, basi hebu fanyeni kitu kwa pamoja this time. Sasa itakuwaje? Mama Dangote atakubali? Lakini pia tuangalie kwa upande mwingine, Tanasha Donna sasa hivi location yake inasoma kule Dubai, kwa maana kwamba yeye mwaka huu ameona aweze akafanya mambo yake Dubai na asifanye Nairobi Kenya kama anavyofanyaga miaka yote, ama asiweze kufanya chochote. Unajua Dubai ndo kuna bata kubwa sana, bata la nguvu. Mpaka wengine wamekuwa wanajiuliza amewezeshwa na nani, na maana na baby daddy wake ama ni vipi. Kwa hiyo tayari Tanasha ameshaenda Dubai. Na ukienda kwenye upande wa comment hapa, watu pia kuna baadhi ya watu wamemwambia nenda Dubai kule. Yes, nenda Dubai ukaungane na Tanasha. Wengine wanamwambia nenda Nairobi Kenya, wengine wanamwambia usiache kumposti Tanasha, mbona zamani mlikuwa mnapendana afu sasa hivi birthday zenu mnazifanya tofauti.
Hapa ni Mama Dangote aliweza kushare picha yake mpya kabisa, bila shaka ni kuelekea kwenye birthday yake. Akaandika, haya jamani, watu wangu wa mkekani, tarehe ndiyo hiyo, tarehe ndo kama imekaribia vile, tarehe 7 ya mwezi wa 7 ndio hiyo, mnataka tuende wapi? Aliweza kushare hii picha kabla ya siku ya birthday. Sasa aliweza kushare na kuwauliza mashabiki zake kwamba mnataka tuende wapi, kwa sababu tarehe ndo hiyo, tarehe 7 ya mwezi wa 7. Je, mimi nifanyie pati yangu wapi ama niwaalikie wapi? Kwa watu ndipo wakaanza kucomment hapa na kusema jamani, usikose kumuishi Tanasha, maana mnachangia siku ama I mean, anyway, mnachangia siku ama haituhusu, tabia mbaya, muishi mkwe wako, maana mlikuwa mnapendana ise. Kwa hiyo alitoa ushauri wake huu kwamba embo usiache kumuishi Tanasha kwa sababu mnachangia siku au haituhusu, tusiweze kuingilia, lakini amemwambia ni tabia mbaya endapo utaacha kuzungumza chochote kile juu ya Tanasha Donna kwa sababu tayari mlikuwa mnapendana kipindi kile. Huyu hapa mwingine akamwambia nenda Zanzibar. Mwingine akaja akacomment akasema birthday yako si ndio tarehe utasherehekea mwaka huu? Unaona, si, I mean, mwingine alikuja hapa akacomment akasema kwamba twende Nairobi kwa Mama Nasibu tukale naye tena keki. Yeye ameshauri kwamba waende kule Nairobi Kenya, ama waende kwa Tanasha kwa Mama Nasibu, Mama Dangote aweze akaende amini aende akakate naye keki. Mwingine akacomment akasema twende kwa Mama Enje itanoga vizuri Mama Dangote. Yanamwambia kwamba hebu twende kwa Mama Nasibu kule, twende kwa Tanasha kwa sababu itanoga kweli kweli. Huyu anasema twende Ulaya mama. Mwingine alicomment akasema iweke pamoja na Mama NJ. Yani comment za watu wengi sana wanasema aiweke pamoja, yani sherehe iwe moja na Mama NJ kwa sababu ndipo itafana sana sana. Huyu hapa akaja akacomment akasema Kenya, yani twende Kenya tuunganishe na Tanasha basi. Yes, anaomba twende Kenya huko tukaunganishe pamoja na ya Tanasha. Kwa watu hawajasahau kabisa kama Mama Dangote anashare birthday pamoja na Tanasha. Kwa ndo kitu ambacho hapa wanajaribu kumkumbusha, embu basi usimwache na pacha wako kwa sababu wote mmezaliwa tarehe moja, wote mlizaliwa siku moja kasoro tu miaka ndo mmetofautiana. Huyu mwingine akasema twende South Africa tukawasalimie wajukuu, kwamba yani kwenye birthday yeye asiende Kenya wala asiende popote, bali aende kule South Africa akasherehekee birthday na wajukuu, ukizingatia siku hiyo inakuwa ni holiday, inakuwa ni siku ya Sabasaba. Japokuwa Sabasaba hiyo ni kwetu tu, kule mambo yao yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo hatuelewi atasherehekea vipi na sielewi kama atafata huu ushauri wa watu namna ambavyo amemwambia hapa ama ni vipi. Akiwa watu baada ya kusema hivi, unaona kabisa ama dhahiri kabisa anaonyesha watu wamemisi ule ukaribu wa Mama Dangote pamoja na Tanasha, na ni vile ambavyo wengi wanaamini kwamba sasa hivi hakuna baya lolote, kwa sababu last time Tanasha alivyokuja Bongo, yes, Mama Dangote alimpokea vizuri, japo hakutaka kukaa sana kuweka ile attention sana pale kama Zari anavyofanyaga, lakini tuliona kabisa Mama Dangote kumbe hana baya na huyu binti. Mbona sasa alivyoondoka alizungumza mengi sana kwamba mama yule ndo alisababisha mimi niondoke, mara nini nini, lakini tukamuona kabisa, na ndio mara kwa mara anaweza kumposti pia hata Naseeb Junior. Sasa kwa nini wasifanye kitu kwa pamoja? Tanasha Donna tayari ameshaenda Nairobi, na maana mpaka hapa kwa asilimia kubwa hatuwezi tukaona hao watu wakifanya party kwa pamoja, lakini ngoja tuangalie kwa kuwa siku ina masaa 24 na ndo kwanza mapema kweli kweli, hatujaanza kuyashuhudia matukio ya birthday. Basi ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini huenda ataweza kumuisha Tanasha, yes, watapostiana na kadhalika. Achilia comment yako hapo juu ya hili, na ungetamani Tanasha na Mama Dangote waweze kufanya party kwa pamoja, kwa sababu wote tarehe zinafanana na yule ni kama alikuwa ni mama mkwe wake, na mpaka sasa hivi iko hivyo kwa sababu ni bibi wa mtoto wake. Achilia comment hapo kwa habari nyingine zaidi, lakini usiache kusubscribe. Amini kwa habari nyingine zaidi usiache kusubscribe na kutana notification bell, usahau kulike na kushare pia. Mary Joseph.